Nimetokea Patandi ila nimeolewa Singisi.
Ndio. Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenionyesha mambo makuu nisiyoyadhani.
Ndio. Ndio.
Nilikuja hapa nikiwa naumwa na tumbo, tumbo limejaa. Na nilienda hospitali siku ya Jumatatu, nikaambiwa na dokta uje Jumanne kwa sababu operation yako imefunguka, ndio maana kitovu kimekuja mbele na tumbo zimejaa. Lakini nilikuja hapa siku ya Alhamisi, nilielekezwa na mama mmoja akanipa namba, nikawa nimemdipu mchungaji. Siku ya Alhamisi asubuhi na mchungaji naye akanidipu. Kwa kweli nilikuwa na hofu ya kupokea, lakini nilikuwa nina imani, maana niliambiwa shukia Kimandolu au
Kwa Shabani.
kwa Shabani. Nilikuja hapa nikataka kumwambia mchungaji jambo linalonisumbua. Mchungaji akaniambia subiri kwanza. Kwa kweli niliona neema ya Mungu iliyonitendea, na sasa mimi ni mzima, tumbo hazijavimba tena. Na mchungaji aliniambia, dada, hizo sio tumbo zako. Nilinyamaza, ila nilipokea uponyaji. Mimi sasa ni mzima na tumbo hazijajaa tena, na operation sitafanyiwa tena siku ya Jumanne.
Haleluya!
Amen.
Sasa sikiliza. Alitaka kunieleza matatizo yake, nikaangalia, nikishajua tatizo lake nikaona huyu akishafunguka hata nieleza tena. Sasa aliyokuwa anataka kunieleza ndio namwambia, nikaambia mama, mimi sikujui wewe unifahamu, lakini huu mwili si wa kwako, ili tumbo sio la kwako. Kuanzia leo mpaka tukutane Jumapili, ili tumbo litakuwa limeisha na wewe umekuwa mzima. Ni kweli mama? Mama, nakumbuka ni kweli?
Ni kweli mtumishi.
Ni kweli nimekueleza?
Ni kweli mtumishi.
Lakini ungekuwa umenieleza saa ile huenda usingepona. Lakini ni vizuri unabii ukatokea kwangu, inapendeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe.